Na katika kuumwa kwangu huko, mimi nimekutana na vishawishi vingi sana. Amekuja Makalla Dodoma, ndio maana nasema kwenye tukio langu Makalla alimzidi akili nani? Heche. Amekuja Makalla Dodoma, mimi ningekuwa na tamaa hizo. Unajua si wengine tumeumbiwa kuwatetea watu. Yaani ingekuwa ni tamaa za kimaisha na kifedha, mimi CCM walikuwa tayari kunipa cheo chochote. Tena wakaniambia tukupe hata ukurugenzi ukaende porini porini huko. Nimepiga story na Makalla pale. Lakini ukiwasha simu hukutani na ACT wakikutukana, hukutani na CCM wakikutukana, hukutani na CUF sio ni Siala wakikutukana, unakutana na vijana wa Chadema. As a leader, una vijana, una wazee, una walemavu, una vichaa, una wanywa pombe, unatakiwa uwe na akili ya kuwa hand over wote. Mimi natukana mitandaoni, ndio maana mimi leo kuhama kwangu leo mimi nahama. Kuhama kwangu leo sitashangaa matusi yote, kwa sababu hakuna tusi lilibaki. Yaani ushawahi kutana na kitu umepigwa, alafu unatukana tena na hao waliokupiga. Na niwakumbushe tu mwaka 2020, 2010, 2021 mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao tulijazwa propaganda dhidi ya Mwamba juu ya wale 19 viti maalum walioenda kujiapisha. Mimi nikiwa kwenye grupu la baraza la wanawake wa Chadema, niliandika, niliamini kwamba Mwamba amehusika kwenye hicho kitu. Mungu anisamehe sana. Niliandika vibaya sana kuhusu Mwamba. Waka screenshot. Nataka niwalinganishe leadership ya Heche na iliyopita, muone utofauti. Waka screenshot wakamtumia mwenyekiti. Mimi namtuhumu sijui ameenda kwenye maliziano sijui, nikaandika andiko refu. Walipomtumia mwenyekiti, ingekuwa ndo utawala wa Heche ningefukuzwa pale pale. Mwenyekiti wetu mstaafu Mbowe aliwaambia tulieni, huyo hajakuwa. Huo ndio uongozi. Yaani ametumiwa message mbaya niliyoiandika mimi. Aliandika, aliwajibu kwamba muacheni. Watu walimzonga anifukuze. Anifukuze kabisa, wanachama atoe maelekezo. Mbowe alisema huyo hajakuwa. Nilitumiwa ile message inbox. Nikaangalia ndo Mwamba ameshaikuta sasa. Unawaza hapa atakuja na majibu gani? Siku naonana naye ndo kwanza ananikumbatia. Yaani ndo unatakiwa uwe kiongozi wa hivyo. Ujue kuhendo vichaa, wenye akili, wazee, vijana. Akanikumbatia. Akasema cool down, cool down, cool down, cool. Yaani wewe unajishtukia uliyempiga, halafu aliyekupiga na kukumbatia. Unaachaje kumpenda mtu kama huyo?